Nabi, kuna Hans na Robertinho, Roberto. Haya, kwa upande wenu mashabiki wa Simba na Yanga, yupi mnamuona ni kocha bora anayefaa kuchukua tuzo? Hebu tuanze na Simba.
Acha mwenye maua yake pia tumpe vile vile. Kwenye
Unajua si hapa tuongee ushabiki sawa?
mimi nafikiri
Unasikia? Atuongee
Brother, naomba tujibu.
tunaenda kuongelea soka bwana.
Yeah.
Acha tuongelee mpira. Yaani kwenye swala la kocha, hebu mimi nitoe haya makando kando. Mimi kocha wangu, yani favorite, mimi nampa Nabi kwa sababu kuna kitu ananipa ambacho sijawahi kukiona bado sijakiona. Naendelea kukitafuta, labda nimfananishe na kocha gani, lakini sijawahi kupata majibu. Kwa sababu ni kocha ambaye anaweza kukubadilishia matokeo muda wowote.
Huyu shabiki wa Simba amekubali, eh? Shabiki mwingine wa Simba mwenzenu kasema anampa Nabi. Brother, unasemaje?
Bwana, namba zinakuwa zidanganyi sawa. Kwenye ukweli tunaongea ukweli sawa. Nabi kaja hapa, mimi ndo nimkatisha kazi kule Sudani Nabi sawa. Kipindi nikiwa bora. Baada ya kuja hapa Tanzania sawa.
Njoo kipara, njoo kae hapa.
Baada ya kuja hapa Tanzania uongozi wangu ukawa na tibua makocha ovyo ovyo sawa.
Kofia.
Kwa hiyo hatukuwa na mwendelezo mzuri wa nini wa makocha. Unaona? Kwa hiyo asingekuja Guardiola sawa, nani huyu Robertinho sawa, angebaki hapo Mgunda sawa. Kwa jinsi alivyokuwa anaendelea na kosi, ningeweza kumpambanisha kutokana na kile kosi changu alichokuwa nacho. Nabi kinachokuwa kinambeba, unajua inapokuwa bora lazima uwe na vitendakazi vizuri. Unaona? Kwa hiyo ubora wa Nabi ni vitendakazi afanyeje ambavyo alivyokuwa navyo ndio anaonekana kuwa ni nini? Ni bora. Hicho kufanyaje hakiwezi kupingika.
Kwa upande wa Simba amekubali. Brother, unasemaje?
Hapo nimekubali.
Mimi kwa kweli kwa Nabi sina tatizo. Kwa hicho alichokionyesha mimi nakubali, kwa sababu mimi ni mtu wa mpira. Mimi sio shabiki mandazi. Kwenye kuongea mandazi na vitumbua tunaongea mandazi na vitumbua. Kwenye fakti za mpira tunaongea fakti za mpira. Hivi ungekuwa wewe si mwandishi, wewe kama wewe unaonaje? Labda tukuulize na wewe
Hiyo
Kwa upande wangu nahitaji maoni ya
unaonaje?
haipi wewe aruki.
mashabiki kwa sababu upande wangu mimi nimempa Nabi.
Nabi hata waliompa waliomweka namba moja, hata ukiangalia kwenye hiyo orodha nani katangulia pale?
Yeah. Tuanza Nabi.
Wana maana yao.
Namba.
Asante brother, unasemaje? Maana wewe kidogo ulikuwa tofauti na alikuwa tofauti na Simba, ngoja tu alikuwa tofauti na Yanga, tumsikie brother yeye anasemaje.
Hamia huku kwa Yanga bwana.
Mimi kwa sababu Nabi toka ameanza mpaka alipofika hapa, nasema kweli kwamba anastahili kuchukua hiyo tuzo. Ila kuna kitu kidogo nitaka niongezee. Sawa. Kwa sasa hivi siwezi sana kumkompea na Robertinho. Ila mimi nina imani kwamba msimu ujao atakuwa ni kocha mzuri. Ukitaka kulijua hilo, iangalie Simba ilivyokuwa inacheza mwanzoni na sasa hivi.
Kamtungua mara mbili.
Kuna vitu utavigundua.
Na Robertinho kamtungua.
Sawa. Sawa. Ila kwa kusema kwamba kocha bora wa ligi, mimi nampa Nabi.
Asante sana. Kwa upande wa Yanga. Upande wa Simba wamekubali.
Wamekubali.
Wamekubali kwamba Yanga kwa upande wa kocha mko bora.
Sisi wana Yanga kazi yetu tu ni kusakafia. Make shughuli washamaliza, mtani kashakubali, wenyewe washakubali. Na ningeshangaa sana. Nimependa kauli moja amesema sio shabiki mandazi, na kama kauli hiyo nitanguliza awali. Nikasema mimi sio shabiki mandazi. Kwenye ukweli lazima tuseme ukweli. Nabi hana mpinzani. Yaani kama vile unapoona Ulaya, unamuona Guardiola hana mpinzani. Angalia consistency ya Nabi msimu uliopita na msimu huu. Lakini lazima uangalie mechi za kimataifa. Kaifikisha Yanga wapi? Imevunja rekodi bana. Kutoka makundi mpaka fainali sio mchezo. Hapa sasa hivi tunaomba tu majali wana fainali tunachukua. Kwa rekodi inakuwa imefanya nini? Imevunjika. Kwa hatuna mashaka kabisa kuhusiana na Nabi.
Haya, okay. Asante sana brother. Kwa kumalizia mna
Sema wao wana Simba hawana shukrani. Kidogo wangemfananisha Nabi na Mgunda.
Mwana Simba unasemaje?
Yaani kwangu mimi alichosema brother hapo, kumfananisha Nabi na Mgunda, wote ni makocha wa level tofauti.
Kwa alichosema brother hapa. Yeah.
Lakini tunachokosea Tanzania ni kwamba wazawa tuwapi ile nidhamu au ile heshima wanaoistahili. Umeona? Kuna Mgunda, ukimzungumzia Mgunda ana uwezo wake wa kuichezesha timu, kuipanga timu.
Ni mlezi.
Ni mzuri, yani kocha mzuri sana yani. Lakini ndo vile yani Tanzania unajua Nabii aheshimiki kwao nyumbani, si unajua ndio hivyo. Lakini Kwa sasa hivi kwa takwimu kati ya Nabi na Mgunda, Nabi amemwacha Mgunda pia kutokana na nini? Mgunda baada ya nusu msimu kuisha akaletwa Robertinho. Kwa hiyo sasa hivi utasema Nabi ni mzuri kuliko Mgunda kwa sababu ya nini? Ya yeye pia amepokelewa, amefanya nusu msimu. Lakini Robertinho pia utasema Nabi ni mzuri kuliko Robertinho kwa sababu gani? Ameingia nusu msimu. Lakini unakuja msimu mzima hapo mbele, tutawaona wote nani ni nani, nani ni zaidi ya mwenzake, si ndio? Lakini msimu huu nimekubali kwa sababu hamna aliyemchallenge kiasi hicho.
Asante sana. Kwa mashabiki wa Yanga, ungewashauri nini Simba upande wa timu yao? Kuna kipi ambacho labda unahisi wakifanye ili labda Simba iweze kurudi kwenye hali yake iliyokuwa nayo?
Kwa upande wangu mimi nashauri vipi? Wasikurupuke na wasipende kukimbia sana wazungu, kwa sababu Mgunda alibadilisha ile Yanga ile nini Simba. Yule Robertinho kaikuta Simba iko imesimama.
Yeah.
Ni Mgunda yule, sio Robertinho. Lakini sasa hivi anasema Robertinho, Robertinho. Wanakosea.
Blaza, unasemaje? Unaishauri nini Simba?
Mimi neno langu la mwisho kushauri. Unajua wanasema hivi. Kwanza niseme ashaku sio matusi. Afadhali kuwa mbwa kijana kuliko simba mzee. Ndio maana nikatanguliza ashaku sio matusi, sijamtusi mtu. Lazima tufikie hatua wa Tanzania tuheshimu vya kwetu.
Tujikubali sahihi.
Tujikubali. Ni wao ndio waliompigia upatu Mgunda na akaikuta Simba imeheng, yani haina mwelekeo.
Sana.
Tena kaja pale kwa mkopo, wamemtoa Coastal. Angalia mzigo aliopiga pale.
Walimuiba ule.
Yani walimuiba, wakamleta pale na aka prove kwamba ni kocha. Na ndio maana mimi kwa nini nimediriki, sijasema kwamba kishabiki, nimediriki kumfananisha Nabi na Mgunda kwa sababu ya performance ya Mgunda. Ukizingatia amekuta Simba katika hali gani mbaya na amefanya kazi nzuri kwa mechi za ndani na za kimataifa katika muda huu ambao umekuja. Lakini sasa stamala, wanasemaga stamala wajada, hawana kifua wale. Hawana kifua. Ndio maana wakafanya nini? Yaani ni swala la mambo ya management, lakini kimsingi kama ni ushauri, waheshimu vitu vya nyumbani. Na ndio maana sisi wana Yanga tuna stamala.
Asante sana.
Muda fulani hivi Yanga kama vile ikaanza watu maneno maneno mengi, oh sijui mguu nani Nabi kapewa mechi akifungwa sijui inakuwaje. Hapana, zile kanga tu. Umeelewa? Sisi tukaambia hivi hapana, sisi tunaye profesa wetu na ameprove kwamba ni profesa tena pro. Kwa hiyo mambo ndo kama hayo.
Asante sana. Bana, mmesikia ushauri kwa wana Simba mnasemaje?
Sikia kwanza.
Upande wa changamoto ambazo zipo Simba, nini
Sawa,
Kwangu
kifanyike ili Simba iweze kuwa bora?
kwa ushauri jinsi alivyoongea kuwa tuheshimu vya kwetu. Nafikiri wao washachukua wakocha wazawa kama wawili hivi bila kukosea. Kuna Minzo Baba Isaya washekwa naye pale wakamtimua yule askari jeshi mstaafu, na si mara moja. Huwa wakiyumba wanamuita yeye. Kwa hiyo wangekuwa ni wanastama na waja kama wanavyoongea wao sawa, wangemwacha yule Minziro. Unaona?
Nataka kupata ushauri wa kwako wewe kutokana na Simba ilivyo sasa hivi, nini kifanyike?
Ushauri wa kwangu kama nikiwa mshabiki na mpenzi wa mpira, Simba nilikuwa na washauri kuwa wawe na uvumilivu wa kuwa na kocha mmoja kwa muda mrefu, ili kocha aweze kuwafahamu wachezaji, ajue tabia zao, kwa sababu kocha ni mlezi. Unapokaa na mtu muda mrefu, hata wewe labda ukiwa na rafiki yako muda mrefu ukaa naye, utamjua tabia zake zikoje, anapenda nini, anataka kile kile sawa. Kwa hiyo nafikiri kocha akikaa muda mrefu kama huyu Robertinho naona ni kocha mzuri.
Asante sana. Blaza, ulikuwa na cha kuongezea?
Kwangu mimi naishauri Simba iwe na technical manager. Pale wawe na technical manager. Timu nyingi duniani zina technical manager. Kwa sababu gani technical manager? Technical manager ndo anapanga namna gani ambavyo timu inatakiwa kucheza, aina gani ya wachezaji ambao timu inatakiwa isajili. Kwa sababu kucheza sio swala la kocha peke yake. Technical manager anaandaa kwamba timu inatakiwa iwe na utaratibu huu, labda timu yetu itakuwa inacheza labda mpira wa kufanya pressing, labda counter pressing. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji wa namna hii. Kwa hiyo kocha yoyote atakayekuja au akifukuzwa kocha, ataletwa kocha anayeendana na mfumo wa wachezaji atakaowakuta, kwa sababu ni ngumu kufukuza wachezaji 25, 30, lakini kocha mmoja unaweza kumfukuza.
Asante sana.
Kwa hiyo kuwa na technical manager ni vizuri zaidi, kwa sababu utaiandaa timu yetu vizuri, itakuwa katika inacheza katika, itakuwa inajua inacheza katika mfumo gani, Na pia itakuwa rahisi pia kufanya selection ya uchaguzi ya kufanya usajili.
Asante.
Pia naomba timu yangu ya Simba isajili vizuri msimu huu. Si hatutaki kelele tena, tunataka wasajili vizuri msimu huu. Yaani msimu ujao ukifika tuwe on fire. Sisi sio kukaa kinyonge bana. Wasajili vizuri.
Maoni yako, ngoja, maoni yako blaza.
Mi maoni yangu Simba nilikuwa napendekeza kwamba sasa hivi tumeenda mwisho wa ligi, kwa hiyo tunapokwenda kufungua dirisha la usajili, jambo la kwanza ni kuangalia sehemu gani tulifeli. Yaani hilo ndo jambo muhimu sana. Sijui utapiga tunguli, utafanya nini, utafanya nini, lakini kama haujaingia sokoni na hujaleta kinachotakiwa pale hakuna lolote. Kwa hiyo waangalie kwamba ni sehemu gani palipokuwa pako pana mapungufu, waweze kufanya mapungufu. Kitu kingine wampe uhuru yule kocha. Sawa, afanye anachokitaka yeye, sio ambacho wanachotaka mashabiki nini, kwa sababu timu inapofanya vizuri heshima yote inakwenda kwa kocha. Inapofanya vibaya vile vile, sijui dharau, matusi nini, kila kitu kinakwenda kwa kocha. Leo hii tunamsifia Nabi kwa sababu kafanya vizuri, na angefanya vibaya vile vile tungeendelea kumfanyaje? Kumponda. Kwa hiyo cha muhimu na washauri Simba kwamba ni tuingie sokoni tu, sawa. Vingine tusichungulie mfuko. Wewe unakwenda kuchukua mchezaji, inaniuma sana blaza. Unaenda kumchukua mchezaji yani amekaa mwaka mzima hajacheza.
Asante sana.
Unamleta. Wenzako wanakwenda kumchukua mchezaji afu wenyewe wameenda kumtoa mchezaji hapa hapa tu hapa. Wanakuja kumchukua Mdasili, wanakuja wanamleta hapa. Tunamuona anachokifanya huko kimataifa. Sio kama tunapenda, tunaumia, ila isipokuwa unafanyaje sasa ndugu yangu?
Asante sana blaza.
Sasa huu utaenda sio tu kwa Yanga, Simba, nafikiri kwa wadau wa mpira kwa ujumla. Wadau wa mpira kuanzia serikali, TFF, vilabu na maeneo mengine. Kwa sababu msimu huu umeisha, yako maoni aina mbalimbali kwamba nini kimetokea. Lazima tukae chini tutathmini nini ambacho kimetokea, kwa ukubwa gani, madhaifu yalikuwa wapi na nini. Kwenye ishu ya makocha ni kama ambavyo tumezungumza. Ni vizuri sana kwa sababu timu yoyote inataka matokeo. Haijalishi hata kocha angekuwa mzuri kiasi gani, lakini kama matokeo yakionekana mabaya, lazima tu utamdoubt nani? Kocha. Lakini katika mpira mzuri lazima wakati mwingine kocha tumpe nini? Tumpe muda.
Asante.
Lakini jambo ambalo pia jingine la kuzingatia, mara nyingi vilabu vyetu hasa vya Tanzania hatumpi kocha uhuru wake wa kufanya vile anavyotaka yeye. Kimsingi kocha ndo anayejua mchezaji, na ili umtoe dosari nani kocha, lazima umpe uhuru wa kufanya usajili mwenyewe, afanye selection ya wachezaji anaowataka. Umeelewa? Kama Nabi jinsi alivyopata ile nafasi. Nafikiri ni challenge pia kwa vilabu vingine. Tuache uswahili na mambo ya siasa kwenye mpira. Yaani watu wengine wanaokaa kule nyuma wao ndo wanaona wachezaji, lakini kocha apewe nafasi ya kusajili.
Asante sana.
No, mpe kocha nafasi ya kufanya usajili. Lakini vile vile issue nyingine kwenye viwanja vyetu tuache uswahili. Unaona mimi kwa sababu hii si ni ushauri, hii ni challenge ambayo vitu ambavyo tumeviona. Unaona tu mara kadhaa uwanja wa Taifa pale umeme unakatika, sijui nini, kila tukicheza umeme unakatika. Shida nini? Wizara imetoa maelekezo 1 2 3, lakini unaona kama vile miezi mitatu tunarekebisha uwanja, mambo yanajirudia tena yale yale. Ni vitu ambavyo vinaonyesha viko serious. Nimependa pia kauli ya wizara msimu wa mwisho wakati Yanga tulikuwa tunacheza na Rivers. Ile sitofahamu iliyotokea pale karibu dakika 20 na kitu. Sasa ni vitu ambavyo ni vya ajabu. Ili kusudi mpira wa Tanzania ukue na heshima iwepo, kwa sababu tayari heshima ya Tanzania imeshaonekana kwamba tuna vilabu viwili ambavyo vinaleta ushindani Afrika, Simba pamoja na Yanga. Na Yanga wanaelekea kufanya rekodi kubwa Afrika, na ligi ya Tanzania ni miongoni mwa ligi 5 bora Afrika. Kwa maana yake macho ya watu wengi sana wanaangalia Tanzania. Sasa kama wanaangalia hapo, naona kabisa uwanja wa Taifa mara umeme umekata, viwanja vyetu vinakuwa hafifu, mambo kama hayo. Nafikiri serikali na wadau wa mpira TFF lazima waangalie namna gani ya kuweza kufanya jambo hili kusudi tuepushe fedheha hii kwa Tanzania. Sio Tanzania sio wa hivyo bana.
Asante sana. Tulikuwa kipande cha Tungi Kigamboni, Dar es Salaam. Tulikuwa na wadau mbalimbali tukichambua kuhusu michezo na tulikuwa Tukizungumzia masuala ya tuzo ambayo yametangazwa na TFF. Ulikuwa nami Joseph Milambi, presenter wako. Asante sana.